I think their perspectives.
Na nchi baadhi ya nchi za Afrika. Na mkutano huu ilikuwa ni ushirikiano kwa ajili ya maendeleo endelevu, na tumeangalia mambo ya mabadiliko ya tabia nchi, tumeangalia mambo ya amani na usalama, tumejadili mambo ya biashara na uwekezaji na utoaji wa huduma za jamii. Kwenye eneo la mabadiliko ya tabia nchi, tumekubaliana kwamba ni muhimu tushirikiane katika kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwanza kwa kushirikiana katika kutafuta rasilimali fedha kwa ajili ya kutuwezesha kutekeleza miradi mikubwa ya kupambana na tabia nchi. Na katika hilo nchi ya Denmark na nchi ya Norway zimekubali kutenga fedha ambazo zitatumika katika afua hizo au miradi hiyo, kwa sababu swala la mabadiliko ya tabia nchi sasa sio tena la mjadala. Wote tumeona, tumekuwa na vimbunga, tumekuwa na ukame. Kwa hilo tumekubaliana hivyo, lakini pia tumekubaliana kwa pamoja kuisimamia ajenda ya mabadiliko ya tabia nchi katika vikao mbalimbali vya kimataifa. Kuhusu amani, tumekubaliana kwamba ili pawe na amani ya kudumu ni lazima sasa jitihada zichukuliwe za kwenda kwenye viini vinavyosababisha kukosekana kwa amani, ambayo ni umaskini, kukosekana ajira kwa ajili ya vijana, lakini pia na kuwa na mfumo usiokuwa sawa wa kibiashara, sababu huwezi kuwa na amani bila kwenda kutatua mizizi ya sababu zinazosababisha kukosekana kwa amani. Na tumekubaliana sote kwamba katika kipindi hiki cha mabadiliko makubwa ulimwenguni ambayo yameleta changamoto mpya ambazo hatukuwa nazo kama za ugaidi na mambo ya aina hiyo, na pia kuona sera za baadhi ya mataifa za ubabe ambazo zinaanza kujitokeza sasa kuliko ilipokuwa mwaka 1945. Umoja wa Mataifa ni chombo muhimu sana. Kwa hiyo tumekubaliana sisi sote kuimarisha Umoja wa Mataifa na kupinga kwa nguvu zetu zote siasa za ubabe za kimataifa ambazo tusipoangalia zitahatarisha amani na usalama katika dunia yetu. Na katika hilo tumekubaliana sote kwamba kuna haja na umuhimu wa kuendelea kusimamia mabadiliko ya muundo wa Umoja wa Mataifa ili kuzipa nchi za Afrika sauti zaidi katika Umoja wa Mataifa. Kuhusu biashara na uwekezaji, tumekubaliana sote kwamba pamoja kwamba sasa tuna mwelekeo mpya wa biashara na uwekezaji, lakini biashara hiyo ni lazima iwe ya haki, yani kwa Kiingereza iwe ni fair trade, ili nchi za Afrika ziweze kushiriki kamilifu katika biashara hiyo, kwa sababu hali ilivyo sasa ya biashara kati ya Afrika na nchi nyingine, Afrika daima haiwezi kufaidika. Tumezungumzia kuhusu uwekezaji na hilo tumelisisitiza kwamba wakati umefika sasa, kama alivyosema Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli katika hotuba yake, Afrika iache kuwa ni nchi inayotoa malighafi. Hasa ni wakati wa malighafi zilizoko Afrika zitumike katika kujenga viwanda, viwe ni vya kuchakata mazao ya kilimo, viwe ni vya kuchakata madini, viwe ni vya kutengeneza nguo. Na tumekubaliana kwamba tuimarishe uhusiano huo wa uwekezaji kati ya nchi za Nordic na Afrika, lakini pia kati ya nchi za Afrika na Afrika. Kwa kufanya hivyo, tutakuwa na mfumo wa biashara na mfumo wa uwekezaji ambao utaleta maendeleo kwa wananchi, utaleta ajira, utazifanya nchi zetu zifaidike na rasilimali zake, na hivyo itaondoa mizizi na viini vya kukosekana kwa amani ambao ni umaskini, vijana kukosa kazi. Na kwa hali hiyo itakuwa sasa uwekezaji na biashara zinasaidia kuimarisha amani na utulivu, na wakati huo huo nchi zinakuwa na uwezo sasa wa kutoa huduma za jamii. Na huduma gani hizo? Elimu bure kwa watoto wa Afrika kama ilivyo elimu bure kwa watoto wa Nordic. Huduma za afya zenye uhakika kwa watoto, wanawake na wazee na watu wote wa Afrika kama ilivyo huduma za afya zenye uhakika sasa katika nchi za Nordic. Lakini pia kutuwezesha kutoa huduma ya maji safi kama ambavyo nchi za Nordic sasa zinatoa maji safi kwa watu wake. Kujenga miundombinu katika vijiji na nishati katika vijiji, maeneo ambayo mpaka sasa nchi za Nordic zimekuwa zinatupa msaada mkubwa sana. Mradi huu wa kupeleka umeme vijijini umefaidika sana na nchi za Nordic. Sasa tunasema wakati umefika sasa wa kuanza kujenga misingi ya kuziwezesha nchi zetu kufanya miradi hiyo kwa kutegemea mapato yetu ya ndani. Tutafanyaje hayo? Ni kwa kuimarisha uchumi wetu. Tutaimarishaje uchumi wetu? Ni kwa biashara na uwekezaji. Kwa hiyo hatua ambayo Tanzania tumeichukua sasa ya kujenga Miradi mikubwa kwa kutumia mapato yetu ya ndani ni mwanzo mzuri, lakini ili tuweze kuendelea kufanya hivyo tunahitaji uwekezaji utakaotuwezesha kuzalisha na kupata fedha zaidi za kodi, lakini mapato yasiyokuwa na kodi. Mkutano huu umekuwa ni wa aina yake, ni mkutano ambao tumeuendesha kwa uwazi, kwa undugu, na leo kwa mara ya kwanza tumeitana kaka na dada badala ya kuitana mheshimiwa, kuonyesha kwamba sisi na watu wa Nordic ni watu wanaofanana. Na mimi nipongeze sana mtindo huu wa mikutano. Mwaka huu tumefanya mkutano Tanzania, mwakani tutafanya Finland. Mwaka jana mkutano ulikuwa Denmark, na kabla hapo ulikuwa Nigeria. Mtindo huu unaonyesha kwamba sisi tunaheshimiana na tunashirikiana na tunaonana wote ni sawa. Kwa hiyo umekuwa ni mkutano wa mafanikio makubwa sana, na hasa ukizingatia hotuba ya ufunguzi ya Mheshimiwa Rais leo asubuhi, ambao sihitaji kuirudia sana, lakini amesema mambo mazito na ya muhimu kuhusu mustakabali wa Afrika katika uchumi, lakini uchumi ambao utatuhakikishia amani zaidi, utulivu zaidi, kuhakikisha kwamba tunawafanya watu wetu waishi maisha bora zaidi kuliko leo.
Labda nini wito wako sasa kwa Waafrika bilioni 1.2 walioko barani Afrika?
Kama alivyosema Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, bara la Afrika ni bara tajiri sana, lina rasilimali zote. Ni bara ambalo limepitia historia ngumu kuliko bara lote ulimwenguni. Sisi kwa miaka 500, yani karne 5, tumekuwa chini ya utumwa. Ndio bara pekee ambao watu wake walikamatwa wakafungwa na kupeleka katika mabara mengine, iwe ni bara Hindi, iwe ni Amerika ya Kusini, iwe ni visiwa vya Caribbean, iwe ni Amerika ya Kaskazini. Nguvu kazi hiyo ndio imefanya Ulaya na Amerika ya leo iwe ilivyo. Hawa ndio waliokwenda kulima pamba, hawa ndio waliokwenda kulima miwa kwa ajili ya sukari, hawa ndio waliojenga uchumi wa Ulaya. Baada ya hapo, sisi ndio bara pekee ambalo limekuwa na ukoloni kwa muda mrefu baada ya mkutano wa Berlin na tulipogawanywa na kuwekwa chini ya utawala wa ukoloni. Na baada hapo tukapata uhuru. Baada ya kupata uhuru, tulipata uhuru wa siasa, lakini kiuchumi mataifa haya yaliyotutawala hayakutuachia. Sasa ni wakati wa watu wa Afrika. Ni zamu yetu sasa. Baba zetu na mama zetu wakati wa kina Mwalimu Nyerere walifanya kazi kubwa sana ya kuondoa ukoloni wa kisiasa. Ni jukumu letu sisi sasa nchi za Afrika kuleta ukoloni wa kiuchumi. Na ndio maana katika mkutano wetu wa leo, pamoja na kuziomba nchi za Scandinavia zilete wawekezaji katika bara la Afrika, lakini tumekumbushana umuhimu wa sisi wenyewe wa Afrika kuwekeza ndani ya nchi zetu ili tuweze kuibadili Afrika. Na ili tuibadili Afrika ni lazima tuungane, tuwe wamoja. Moja ya matatizo makubwa sana ambayo yametugawa bara la Afrika ni kugawanyika. Na kugawanyika kwenyewe kumegawanyika kwa sababu ya maslahi ya muda mfupi. Sisi ndio bara ambayo tumepitia vipindi vigumu baada ya uhuru, mapinduzi ya kijeshi, kuwa na watawala ambao hawakujali maendeleo ya watu wao, rushwa, na tukaendekeza mno siasa za madaraka badala ya siasa za maendeleo. Sasa ni wakati wa kusimamia siasa za maendeleo. Demokrasia ya leo, kuheshimu haki za binadamu leo na utawala wa sheria ni lazima uendane na demokrasia inayoangalia maendeleo na sio madaraka. Nchi za Ulaya maendeleo wanayo, ndio maana wanaweza wakazungumzia madaraka. Sisi maendeleo hatuna, tuzungumzie, tutafute nafasi za kisiasa ili kuwaletea wananchi wetu maendeleo. Tusipofanya hivyo, bara la Afrika litachukua tena miaka 500 mingine kuendelea kuwa chini ya mataifa mengine. Na tusisahau, sisi ndio tulikuwa nchi za kwanza za kuwa na civilization, yani ustaarabu. Nenda uangalie mapiramidi ya Misri, yale yalifanywa na Waafrika. Nini kilitokea? Sasa ni wakati umefika wa kusema hapana. Na sasa Afrika inaweza yenyewe kujisimamia, Afrika inaweza yenyewe kusimama, Afrika inaweza yenyewe kujiendeleza. Na ili tufanye hilo, ni lazima tuungane, tuwe wamoja kama tulivyoungana na kuwa wamoja wakati wa kupigania uhuru wa kisiasa. Sasa tufanye hivyo hivyo katika kupigania uhuru wa kiuchumi. Na jambo la kutupa moyo, wako viongozi ambao sasa wanatupa matumaini ya kufanya hivyo, na mmoja wao bila tashwishi ni Dr. John Pombe Joseph Magufuli, rais wa tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Afrika mnatetea Zimbabwe kuhusu vikwazo vinavyowekewa na Marekani.
Je, nchi za Nordic kama mmelizungumza, wao wanasema
Wao wamesema kwamba Umoja wa Ulaya haujaweka vikwazo vya uchumi dhidi ya Zimbabwe, bali imeweka wanachokiita arms embargo, na wamewawekea vikwazo watu watatu tu.
Nani na nani unaweza?
Hawakuwataja, na kwa sababu lilikuja katika muktadha wa mazungumzo hayo, lakini tumeahidi kuendelea kujadili nao kuhusu eneo hilo, kwa sababu wao wenyewe pia wamesema hawapendi kuona wanawake na watoto wasiokuwa na hatia wanaumia. Lakini katika hilo hatukwenda kwenye maazimio, lakini sisi tumebaki na msimamo wetu.
Kwa hiyo mmeazimia nini? Ukisema sisi una maana ya Tanzania.
Zimbabwe, Afrika, Zimbabwe iondolewe vikwazo bila masharti.